Karibu sana katika kipindi maalumu cha Nini Corona, kipindi kinachojibu maswali ambayo unatuuliza kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19. Na sisi hapa studioni tuko tayari kabisa kwa ajili ya kujibu hayo maswali. Majibu hayo hayatolewi na mimi, bali yanatolewa na mtaalamu wa afya. Kukuendesha kipindi hiki, jina langu ni Sofia Mgaza, na katika lugha ya alama yuko Claudia Mwakatobe, na daktari ambaye yuko tayari kabisa kwa ajili ya kujibu maswali yako ambayo umekuwa ukituuliza ni Dr. Leonard Subi. Huyu ni mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya. Karibu sana uweze kuambatana nasi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Na daktari, karibu sana.
Asante sana.
Nina maswali lukuki ambayo yameulizwa na wananchi wako tayari kabisa kwa ajili ya kusikiliza majibu kutoka kwako.
Ndio.
Na moja kwa moja tuanze kwa swali letu la kwanza. Hili linatoka kwa Zakayo Almasi wa Mufindi. Yeye anauliza, daktari anapomsikiliza mgonjwa wakiwa hospitalini, mgonjwa huyo akawa hana dalili yoyote ya ugonjwa wa korona, na baada ya vipimo ikathibitika kwamba ana maambukizi ya korona. Sasa swali lake ni je, hamuoni kama daktari aliyemsikiliza mgonjwa anaweza akawa ameathirika? Daktari.
Asante sana, nikushukuru sana Sofia Mgaza, mtangazaji, kwa kutupatia kwanza fursa hii sisi kama wizara kuja kuongea na wananchi. Na kabla sijajibu swali hilo, niwashukuru kwa sababu Azam TV mmekuwa mkionyesha mfano mzuri hasa kufikisha ujumbe na elimu kwa wananchi juu ya ugonjwa huu wa corona.
Shukran sana.
Na labda tu nianze kwamba kwanza nimshukuru sana Mungu, lakini pia nimshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na viongozi wetu wakuu kwa uongozi mahiri ambao wameendelea kuonyesha hasa katika kipindi hiki cha janga la corona. Na labda tu niwahakikishie Watanzania kwamba Tanzania tunaenda vizuri, na mimi nikiwa kama mkurugenzi wa kinga ninaona mambo yanaenda vizuri na mwenendo wa ugonjwa unaenda vizuri kama viongozi wetu ambao wameendelea kusema. Sasa nikirejea ugonjwa huu wa corona, kama tunavyofahamu lilikuwa ni janga la kidunia na kila nchi ilikuwa inapambana, lakini tukizingatia sana miongozo inayotolewa na Shirika la Afya Duniani, na Tanzania tumekuwa tukizingatia vizuri sana. Lakini pia pamoja na miongozo ile, sisi Tanzania tunajiongeza, tunaenda mbele zaidi, na ndio maana unaweza ukaona mwenendo wetu wa ugonjwa umeenda vizuri na nchi iko salama na mambo yanaenda vizuri. Sasa nikirejea swali la Zakayo kutoka Mufindi, labda tu nimthibitishie kwamba watoa huduma wetu wa afya wana mafunzo ya kutosha, kwanza ya darasani yote, lakini pia ya vitendo.
Zakayo.
Lakini nje ya yale ya vitendo, bado tumeendelea kuwajengea uwezo watoa huduma wetu katika kupambana na maradhi mbalimbali yakiwemo magonjwa ya milipuko, hata huu ugonjwa wa corona. Ugonjwa wa corona kwanza ni vizuri Watanzania waelewe ni ugonjwa mpya ambao sasa una takribani miezi 5 ambao umeendelea kuisumbua dunia. Lakini pamoja na hivyo tunaendelea pia kusoma ugonjwa huu mwenendo wake. Na ndio maana unaona sasa taharuki iliyokuwepo kwa wananchi inaendelea kupungua. Sasa ukija kwa upande hata watoa huduma za afya, mwanzoni pia walipata taharuki kidogo, kwa sababu pia mitandao ya kijamii, watu mbalimbali, televisheni, kila mtu anaongelea ugonjwa wa corona.
Corona.
Kwa hiyo na wao sasa wakapata ile taharuki kidogo.
Taharuki.
Kwa hiyo tulichofanya kama serikali, la kwanza ni kuwajengea uwezo mkubwa sana. Pamoja na kwamba wana mafunzo, kwa hiyo tuliwaimarisha kuwajengea uwezo. Lakini kwa mfano ugonjwa ulipokuja, kwa sababu ni mpya na wao waliona ni mpya, inabidi uwajengee uwezo. Na ndicho jambo kubwa la serikali ambalo tuliweza kulifanya. Kwa mfano mkoa wa Dar es Salaam ambapo ndo ulikuwa na maambukizi makubwa, wakati tunaanza huu ugonjwa tulikuwa na watu kama 90 tulikuwa tumewaandaa, lakini tumeamua kuwafundisha watu wa huduma wetu wengi zaidi, zaidi ya watumishi 400 tumewafundisha namna ya kuwahudumia.
Yeah.
Na ndio maana unaweza ukaona sasa hivi hata kwa watumishi wa umma taharuki imepungua, lakini pia tukahakikisha upatikanaji wa vifaa vya kujikinga, lakini pia kuwajengea confidence. Kwa sababu hata mara ya kwanza wengi walikuwa nafikiri kumhudumia mgonjwa wa corona mpaka umevaa yale mavazi yale furu. Tukasema hapana. Kuna namna ambayo unatakiwa kujikinga, uvaaji wa barakoa. Sisi kwa watumishi wetu wa afya Ukienda kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya sasa hivi tumewasisitiza watoa huduma kuvaa barakoa, lakini pia namna ya kukaa na mtu, kwa mfano kama jinsi ambavyo mimi na wewe leo tumekaa umbali wa mita 1 au zaidi. Hapa nikihesabu kama mita 1.5, mita 2. Kwa hiyo ukikaa hivi huna wasiwasi wowote wa kuambukizwa. Lakini pia madaktari tumefundishwa namna ya kukaa na mgonjwa. Unajua sisi madaktari hatukai na mgonjwa mkiwa mmetizamana hivi. Badala yake tunakaa kama engo, kama elo, ili uwe na fursa nzuri ya kumwangalia mgonjwa kisaikolojia, kwa sababu uso au sura inaweza ikakupa mambo mengi.
Unatengeneza kama L.
Tabasamu inaweza ikakwambia huyu mgonjwa ana hali gani. Kwa haya ni mafunzo ya kitaaluma. Kwa hiyo nimthibitishie rafiki yangu huyu kutoka Mufindi, Bwana Zakayo, kwamba watoa huduma wetu tumewapatia mafunzo, lakini swala zima la kujua kwamba huyu ni positive.
Mufindi.
Ukienda kwa daktari, ukieleza dalili zile, madaktari huwa wanajua kwamba huyu anaweza akawa ni mmojawapo ana virusi vya Corona, au huyu sina shaka na yeye, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafikiri kila mtu yuko vile. Kwa hiyo daktari muda wote, sisi hatuangalii Corona, hatuangalii malaria, hatuangalii kipindupindu, hatuangalii nini chochote kile. Tunakuchukulia mgonjwa, lazima tukuchukulie kukuhendo kwa kujihami zaidi.
Oh, asante sana. Na sasa tuangalie swali kutoka kwa Mgaya wa Salasala, Dar es Salaam, anauliza, hivi kunawa pua yako na maji ya chumvi kunaweza kuzuia maambukizi ya virusi vya Corona?
Asante sana, ni swali zuri kwa sababu linatupatia fursa ya kuelimisha wananchi. Tumeelimisha kwamba kwanza, muda wote hakikisha unapunguza kujigusa sehemu za usoni. Na kama sasa huna virusi, hata ukinawa na maji sabuni, maji ya kawaida, maji ya chumvi, hakuna shida. Lakini sio kwamba kwa sababu kama huna virusi umenawa kama kawaida tunanawa. Sasa wewe ukinawa kwa maji ya chumvi umeamua mwenyewe kunawa, lakini unajua chumvi pia itakuletea irritation, yani ile utamu tamu itakubugudhi, lakini hata ukinawa lazima upige na maji kidogo.
Itakubugudhi.
Lakini tunasisitiza unawaji wa maji safi na sabuni, hata uso, hata mwili, hata mikono. We nawa tu, hakuna shida. Cha msingi hapa ni kufahamu kwamba ugonjwa huu wa virusi vya Corona unaambukizwa kwa njia gani? Na ndio maana tunasema mtu unapokaa karibu, matemate yale au yale majimaji yakidondoka au kayashika, ndio unaweza ukaambukizwa virusi vya Corona, aidha kupitia katika kinywa chako, katika pua yako au katika upande wa macho.
Wa macho.
Sasa hili eneo la uso ni eneo nyeti sasa hivi, lazima lilindwe na tuhakikishe kwamba tunawakinga Watanzania wetu na watu wetu ili waweze kujikinga dhidi ya virusi vya Corona.
Yeah. Kwa lugha nyepesi, Mgaya wa Salasala ni kwamba unamwambia maji ya chumvi hayazuii maambukizi ya Corona.
Sijasema hivyo. Nilichosema ni kwamba maji ya chumvi siyo dawa ya Corona. Cha msingi sasa maji ya chumvi si tunayo?
Ndio swali lake liko hapo.
Ndio najaribu kumwelimisha kwamba maji ya chumvi sio kwamba yanazuia Corona. Ukitumia maji ya chumvi kunawa, umenawa tu. Ukinunua maji ya kawaida umenawa tu. Kikubwa hujaambukizwa virusi vya Corona. Jikinge usiambukizwe virusi vya Corona.
Basi vizuri kabisa.
Yeah.
Tuangalie swali kutoka kwa Naima Ahmedi wa Sumbawanga, anauliza, je, wanyama wa nyumbani kama vile mbwa na paka wanaweza kubeba virusi vya Corona na kuvisambaza?
Ni swali zuri. Unajua ugonjwa huu bado ni mpya na tumeendelea kuona, kwa sababu unajua virusi vya Corona mara nyingi vilikuwa kwa wanyama. Unajua virusi vya Corona viko vya aina nyingi. Kwa hiyo kikubwa hata wanyama lazima tuwalinde nyumbani. Kwa sababu kama umeambukizwa virusi vya Corona tukakwambia vaa barakoa, maana yake ni kwamba unajilinda wewe, lakini pia unalinda mazingira yako, lakini pia unalinda na viumbe vingine ambavyo unaishi navyo katika maeneo yale.
Aha.
Kumbuka mnyama, unajua mnyama na binadamu maisha yetu ni kama yale yale. Lakini pia kuna magonjwa ambayo yanatoka kwa binadamu kwenda kwa wanyama, na kuna magonjwa yanayotoka kwa wanyama kuja kwa binadamu. Sasa virusi vya Corona bado tafiti zinaendelea ili tuthibitishe, je, yanatoka vizuri kutoka, yani kuna uwezekano wa aina gani?
au kiwango gani kutoka kwa binadamu kwenda kwa mnyama katika kumwambukiza virusi hivi vya Corona. Kwa hiyo lazima na wanyama tunaoishi nao tuwalinde, na ndio maana tunasema ukiona virusi vya Corona hakikisha wanyama wako, kama ni paka, kama ni mbwa, kama ni mnyama yoyote, unaendelea tu kumlinda. Na ndio maana tukikugundua una virusi vya Corona, kaa nyumbani, vaa barakoa, fanya mazoezi, pate chakula salama, lakini walinde na wengine ukiwa unanawa mikono mara kwa mara na kuhakikisha mazingira yako yako safi na salama.
Asante. Swali la Naftari wa Kigamboni, Dar es Salaam linauliza, tunajua shule zimefunguliwa na wanafunzi wa kidato cha sita na vyuo. Je, wizara imeandaa utaratibu gani wa kuwapima wanafunzi mara kwa mara huu ugonjwa wa Corona?
Asante sana. Kwanza nimshukuru sana aliyeuliza swali. Na kama serikali, jambo la msingi ambalo tumeweza kufanikiwa ni pamoja na kufikia hatua ya kufungua shule. Haya ni mafanikio makubwa sana ya mapambano dhidi ya Corona. Kwa sababu ugonjwa ulivyofika tuliendelea kufuatilia, tukaendelea kuelimisha watu, na tulivyoona ugonjwa sasa umepungua, serikali ikaamua sasa wanafunzi hasa hawa wanaojitambua, watu wazima vioni na shule za sekondari hasa kidato cha sita, basi wanaweza wakarudi shuleni.
Cha sita.
Sasa katika utaratibu tuliandaa mwongozo mzuri sana, na uzuri Mheshimiwa Waziri wetu Ummy Mwalimu, waziri wetu wa afya, aliweza kuutoa hadharani, na waziri wa elimu Profesa Ndalichako pia waliweza kuutoa huu kwa walimu. Na sio hilo tu, jambo la msingi katika kutekeleza ule mwongozo, tumeenda kwenye mashule kuhakikisha wanafunzi wanazingatia kanuni zote za afya, kwa sababu hawa wanakuwa wametoka majumbani. Sasa kwa njia hilo, kwa mfano tumesema unawaji wa mikono. Kila shule imeweka sehemu ya kunawia mikono kwa maji safi na tiririka na pamoja na sabuni. Lakini pia upangaji wa madarasa. Madarasa yamepangwa kwa kuzingatia kile ambacho sisi kama serikali tumesisitiza kwamba angalau mita 1 na kuendelea. Kwa hiyo walimu wameendelea kuzingatia. Wakati wa discussion, kwa maana ya wanafanya discussion wanafunzi wawe wangapi, lakini wakaeje? Kwa sababu lazima wanafunzi na wanafunzi wa kidato cha sita. Mimi binafsi nienda Kibaha sekondari pale, nimeongea na mwalimu mkuu wa shule, tumeongea na walimu, uvaaji wa barakoa nimekuta wanajiandaa vizuri. Lakini pia timu zetu zote, unajua kama serikali hatutoi tu maelekezo, tunatoa maelekezo lakini tunahakikisha wanafunzi na walimu na jamii inaelewa nini tunachoenda kukifanya na tunafuatilia. Kwa timu za halmashauri na wilaya zote sasa hivi zimefika kwenye mashule, zimeangalia utekelezaji, na tunawataka sana walimu wahakikishe kwamba wanazingatia miongozo ambayo tumeweza kuwapatia. Kwa hiyo hili swala katika mashule hatuna wasiwasi nalo na linaenda vizuri.
Kwa hiyo watakuwa wanapimwa mara kwa mara.
Swala la upimaji hatupimi, upimaji utaendelea kama ukiwa una dalili. Kwa hiyo swala la upimaji tunazingatia miongozo ya Shirika la Afya Duniani. Unajua tunapima katika, unajua kuna upimaji wa aina nyingi. Upimaji katika milipuko, cha kwanza tunaangalia, tuna kitu kinaitwa standard case definition. Kwa Kiswahili ni kwamba una vigezo vya kufanyiwa vipimo. Na hili watu wengi wamekuwa wakichanganya mambo. Hatupimi kila mtu. Ukiwa na dalili tutakuchukua kipimo. Kwa hiyo hatuendi tu kunapima. Sasa wanafunzi kama wako salama unawapima nini? Lakini tutaendelea kuwapatia elimu. Atakayeonyesha dalili basi atachukuliwa kipimo na tutahakikisha kwamba anapata huduma stahiki kwa ajili ya kujikinga na virusi vya Corona pamoja na wanafunzi wenzie.
Asante sana sasa kwa majibu hayo ambayo umempatia Naftari na watazamaji wengine ambao walikuwa na dukuduku juu ya hilo. Lakini tukiwa bado kwa wanafunzi, kuna swali lingine kutoka kwa Nabwire wa Dar es Salaam, anauliza, mmeandaa utaratibu upi kuhakikisha kuwa wanafunzi hawapati maambukizi mapya na wala wao hawawi chachu ya kueneza maambukizi mapya kwa jamii, hususan kwa wanafunzi wanaotokea majumbani, yani day scholars?
Asante sana. Kwanza, jambo la kwanza tulilofanya, shule nyingi sasa zina thermoscanner, vipima joto vile vya kumulika. Na hivi vipima joto kila mwanafunzi anapokuja nyumbani, shuleni, tunahakikisha kwanza anapimwa, lakini pia anapata muda Wa kuzungumza na watu wetu walioko sema wanapoingilia wanafunzi kwenye geti, ananawa mikono. Halafu wanafunzi wale wanaendelea kupewa elimu. Lakini la pili, tunasisitiza sana wazazi, kwa sababu hili jambo hatufanyi peke yetu, tunashirikiana na wazazi wetu ambao ni wazazi wa hawa wanafunzi. Kwa kila mwanafunzi anapotoka nyumbani, hakikisha mzazi wako mmesalimiana naye, umemsikiliza, ana shida yoyote. Kama kuna tatizo lolote, tutawasiliana, kwa sababu lengo kubwa ni kwamba tunataka wanafunzi wawe salama muda wote, lakini anapoenda shuleni pia, kwa sababu anakutana na wenzie, waendelee kuwa salama. Hata wakiwa katika mazingira ya shule, tunasisitiza wanafunzi wote wahakikishe wanazingatia kanuni za afya ambazo tumeweza kuwapatia.
Shukran sana. Swali kutoka kwa Chinga wa Lindi mjini anauliza, katika kipindi hiki ambacho ndege zimeruhusiwa kutoka na kuingia, ni hatua gani ambazo wafanyakazi wa uwanja wa ndege wanapaswa kuchukua? Maana wao wana ukaribu sana na wasafiri wanaowahudumia, ikiwemo kuwasaidia mizigo na kadhalika, na kisha wanaishi katika jamii zetu.
Asante sana. Labda katika niwaeleze watazamaji kwamba katika jambo la msingi ambalo tumefanikiwa sana ni maeneo ya viwanja vya ndege na maeneo ya mipakani. Tuna timu ambazo ziko vizuri, zimepata mafunzo ya kutosha, lakini pia sio timu tu ya watumishi wa afya na wafanyakazi wote wa maeneo hayo, viwanja vya ndege, lakini pia maeneo ya bandari pamoja na yale ya nchi kavu, wote wamepata mafunzo mazuri. Na kinachofanyika pale mojawapo ni upimaji wa joto. Kila anayeingia anapimwa joto, unapotoka unapimwa joto. Nenda hata uwanja wetu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere hapa Dar es Salaam, utakuta mambo yako smart kwa kweli. Katika maeneo ambayo tuko vizuri ni maeneo ya viwanja vya ndege. Kwa hiyo hata wageni wanapofika, na ndio maana wanapata ile confidence, kwa maana ya uhakika kwamba naingia katika taifa ambalo linajali afya. Yapo mambo mengi ambayo hata baadhi ya Watanzania na watu wengine wa nje walianza kuisifu Tanzania kwa kufanya kazi vizuri katika maeneo ya viwanja vya ndege. Kwa hiyo kwanza unahakikisha unajilinda mwenyewe. Kwa watumishi wetu wanavaa barakoa, lakini pia watumishi wetu wana vipima joto, na la tatu, watumishi wetu wanazingatia kanuni za afya, unawaji wa mikono, matumizi ya sanitizer kwa maana ya vitakasa mikono, pamoja na kuhakikisha hata unapoenda kwenye uwanja wa ndege ile kukaa mita 1 wameweka alama kabisa namna gani ujipange. Na sisi hatujaishia hivyo tu, hata maeneo mengine kwenye taasisi tunafurahi, hata mabenki sasa hivi kuna ustaarabu mzuri. Kwa hiyo somo limeweza kuwaingia wananchi.
Waingia. Oh, asante sana. Tuangalie swali kutoka kwa Nyota wa Ikwiriri. Ana maswali mawili. Swali lake la kwanza, je, vifaa vinavyotumika katika mahoteli kwa maana ya mashuka, mito na vifaa vingine vinaweza kuambukiza korona? Maana hoteli nyingi chumba kimoja kinatumika na wageni zaidi ya mmoja, asubuhi mgeni mpya na usiku mgeni mpya.
Ni swali zuri sana, na hili mapambano dhidi ya korona yanahitaji mashirikiano sana, mashirikiano sana, hasa katika maeneo ya biashara. Maanake katika maeneo muhimu zaidi ni maeneo ya mahoteli, kwa sababu ni maeneo ambayo wageni wanakuja, ameingia huyu na ametoka. Lakini tuwashukuru sana wamiliki wa hoteli. Hoteli nyingi sasa hivi hata wameanza wao wenyewe, anapokuja mgeni wanampima, lakini pia hata ile unapoongea na mgeni unaongea naye vipi, umejikingaje? Sasa ukienda kwa upande wa vyumbani ambapo utakuta kuna meza, kuna vitasa vya milango, utakuta kuna mashuka, utaenda pia msalani kwa maana kwenye toilet. Yale yote ni maeneo ambayo binadamu anafika. Kwa hiyo tunasisitiza swala la usafi wa hoteli na sabuni. Kwa hiyo kama ni mashuka, lazima mashuka kila siku yafuliwe. Yakishafuliwa yakaanikwa juani, hayana shida. Ukayapiga na pasi, wewe fika lala tu. Ukifika na unapoingia kwenye hoteli, chunguza hoteli ile, usafi. Kama ukiona hoteli chafu, mwambie bana, hapa hapafai, tupe taarifa, sisi tutakushughulikia.
Hama.
Kwa hiyo shuka zilizofuliwa zikanyoshwa na kitanda kilichoandaliwa vizuri kiko salama kwa kulala.
Hilo la msingi sana. Kwa hiyo wamiliki wa hoteli lazima wazingatie kanuni zote za usafi ambazo tumewapatia. Na kama wizara tumekuwa tukitoa miongozo. Maana ya miongozo hii pia inafika katika maeneo hayo kwamba nyumba za kulala wageni nini wanatakiwa wafanye. Kwa mfano hata vitasa. Ndio maana tunapofika kwamba mtu kama akinawa mkono anapoingia, ina maana kama virusi vilikuwa kwenye mkono yuko safi na salama, hata akishika kitasa anaingia yuko salama, hakuna shida.
Salama.
Kwa unapoingia hata chumbani kwako, umemaliza kufungua mlango, nenda tu osha mikono yako na sabuni, safi na salama. Kwa hiyo hata wafanyakazi wote wakizingatia haya mambo hayana. Kwa hiyo nimtoe wasiwasi. Kanuni za usafi nyumbani kwako, hotelini na maeneo yote ya mikusanyiko na maeneo mengineyo lazima zizingatiwe kama kawaida ili kuweza kupunguza maambukizi ya virusi vya Corona na maradhi mengine.
Basi asante, maana naona tayari umeshamjibia swali lake la pili ambayo alikuwa anauliza ni tahadhari gani sasa zichukuliwe na wageni na wahusika, wageni pamoja na wahusika wa hoteli na vifaa wanavyotumia.
Asante sana.
Sasa twende kwenye swali jingine. Swali jingine linatoka kwa Husna Isa wa Mufindi, anauliza kama kuna dawa inayotumika kuua virusi wengine, kwa nini isifanyiwe majaribio katika kuua virusi vya Corona?
Asante sana. Labda niseme kwamba unajua virusi vingi havina dawa ya kusema hiki ukikitumia basi mtu anapona. Kuna mambo makuu mawili. Virusi vingine vinaingia na kutoka tu, kinga ya mwili ina kiblasi kinatoka katika mwili wako. Lakini la pili, kwa mfano virusi kama vya ukimwi ambavyo mtu anaishi navyo kwa muda mrefu. Sasa sayansi tuligundua dawa ambayo kama dunia tuligundua dawa ambayo inaipunguza makali ya hiki kirusi cha ukimwi na inakifanya kisizaliane, kwa sababu kila kirusi kina namna yake ambayo kinashambulia mwili wa binadamu.
Fubaza.
Sasa kirusi cha Corona kiko tofauti na kirusi cha ukimwi. Kwa hiyo na virusi vinginevyo, hata mafua, mtu unapata mafua, unachoka, maana mafua haya hayajaanza leo. Unaona, ugonjwa wa mafua haujaanza leo, ugonjwa wa kukohoa haujaanza leo, na mafua makali watu hawajaanza leo, lakini watu wamekuwa wakipona. Kwa kasi ya kirusi cha Corona ilivyokuja, na ndio maana tukasema karibu asilimia 80 ya watu wetu aidha anapata dalili tu za kawaida au hapati kabisa, lakini anaweza akawa na kirusi cha Corona. Kwa hiyo mtu anaishi tu vizuri na kwa amani, na ndio maana tunasisitiza jamii kuhakikisha muda wote wanazingatia kanuni za afya mahali popote, kwa sababu huwezi kujua huyo unayeongea naye yukoje. Na jambo jingine ambalo ni vizuri Watanzania waelewe, hata ugonjwa huu wa Corona, hata hawa mnaosema asilimia let's say 20 iliyosalia, sisi tunasema asilimia 19. Asilimia 15 wanaweza wakapata dalili ambazo zikawasumbua kidogo, lakini asilimia 2 hadi 5 ndio wanaweza kupata zile dalili mbaya. Kwa hiyo hili kundi pia zikikupata we dalili mbaya kwako ni asilimia 100. Na ndio maana tunasisitiza kwamba ukiona una dalili zozote, tafadhali sana fika kwenye vituo vyetu vya huduma, kwa sababu utapata huduma stahiki mapema na tutazuia wewe kufika katika ile hali mbaya ambayo inaweza ikawa ni ngumu kukurudisha katika hali yako ya kawaida, au ikatugharimu zaidi kwamba tukuweke kwenye oksijeni kwa muda mrefu bila mafanikio. Kwa hiyo ndio maana tunasema ukitambua dalili, tumetoa dalili zote. Mojawapo ni homa. Tumesema homa. Kikohozi kikavu zaidi, mafua, unaweza kuwa unapiga mafua yale. Lakini pia wakati mwingine unafika dalili zingine, mwili unachoka. Lakini pia tumeona kuna baadhi saizi ambao pia hata wanapoteza ile test. Kwa maana nini ile test ile?
Yani kama ladha hivi.
Ladha au harufu pia huisikii. Sasa ukiona dalili hizo, of course huu ugonjwa kidogo unachanganyana na baadhi ya dalili zinginezo. Chukua hatua ambazo stahiki. Fika kwenye vituo vyetu vya huduma, utakutana na wataalamu, tutakupatia elimu sahihi lakini na huduma sahihi.
Basi asante. Tuangalie swali lingine kutoka kwa Timothy Wambagala, anauliza, serikali inatuambia tukubali kuishi na huu ugonjwa na huenda ukawa kama malaria au magonjwa mengine. Ikiwa malaria tunasisitizwa kulala kwenye chandarua kila siku, ina maana hata Corona tutakuwa tunavaa barakoa maisha yetu yote?
Ni swali zuri sana. Labda niseme swala la ugonjwa huu wa corona tunaenda nao kwa mwenendo ambao tunauona unafaa, na tulisema kwamba ni ugonjwa mpya. Swala la uvaaji wa barakoa tunalisisitiza sana wananchi, hasa unapokuwa katika maeneo ambayo unakutana na watu huwajui, lakini pia unapokuwa wewe binafsi unakutana na watu wengine, ina maana barakoa inakuzuia kwanza wewe usiambukizwe kirahisi virusi vya korona, lakini pia ukiwa wewe umeambukizwa usimwambukize mtu mwingine, badala yake upumulie, au unapoongea basi uongee katika barakoa. Na labda hizi barakoa hizi ni vizuri hawa watu wakazielewa. Hizi barakoa lengo lake ni kwamba iweze kuzuia unapopumua, unapoongea, unapokohoa, unapopiga chafya, basi uongelee katika ile eneo, na hasa unapokuwa umeshindwa kukaa katika umbali kama huu ambao tumeweza kusema. Hata kama wewe una virusi vya korona, kwa jinsi ilivyokaa hivi, mimi na uhakika huwezi kuniambukiza kwa sababu umbali tumeuzingatia. Na lakini la pili, sijashikana na wewe mikono. Lakini la tatu, nikimaliza kushika kama nani yangu, ninatumia sanitizer yangu. Kwa nikishatumia sanitizer, ina maana ninakuwa niko salama.
Uko salama.
Kwa la msingi ambalo nimwambie ndugu yangu huyu kwamba hatutavaa barakoa milele.
Timothy.
Badala yake tunasisitiza watu kipindi hiki cha mlipuko wa virusi vya korona waendelee kuvaa barakoa. Na labda hili niliseme, tumeona sasa hivi watu wanaanza kulegea, yani kulegeza yale tunayowaambia. Korona imepungua ndio. Sasa tutawezaje kuendeleza mafanikio? Kwa sababu hili naomba nilisisitize kwamba ni lazima watu tuendeleze mafanikio ambayo Tanzania tumeyapata. Kwa mfano katika hospitali zetu idadi ya wagonjwa ni almost imepungua sana. Hata leo nilikuwa naongea na mtu mmoja pale Amana, kulikuwa na mgonjwa mmoja tu. Kwa hiyo ina maana idadi hii inapoendelea kupungua haina maana kwamba ugonjwa umeisha, ila ugonjwa umepungua sana. Sasa kwa jinsi ambavyo serikali na wananchi tumeendelea kushirikiana, tuwaombe sana wananchi waendelee kuzingatia kanuni zote za afya ambazo tumewasisitiza, likiwemo la unawaji wa mikono, uvaaji wa barakoa, kuepuka misongamano, liendelezwe mpaka kirusi hiki kiondoke nchini kwetu.
Nakushukuru sana daktari, asante sana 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 kwa majibu ambayo umeyatoa kwa Tanzania, na hapana shaka imekuwa na manufaa sana kwako wewe mtazamaji ambaye unatufuatilia. Na mpaka kufikia hapa basi tunahitimisha kipindi hiki cha Corona, Nini Corona kwa siku ya leo, na daktari ambaye alikuwa akijibu maswali yako ni Dr. Leonard Subi, mkurugenzi wa kinga kutoka Wizara ya Afya. Nilikuwa nikikuendeshea kipindi hiki, jina langu ni Sofia Mgaza, na katika lugha ya alama alikuwepo Claudia Mwakatobe. Mpaka wakati mwingine, kwaheri.
Acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike pua. Acha ni sanitize. Barakoa kidogo nisishike macho.